Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh.
Naam, Bi Aisha, leo umepata zawadi. Hebu niambie kipi ambacho kimesababisha upate zawadi ambayo umepata leo?
Mimi wallahi hata sielewi kitu gani kilichofanya nipewe zawadi. Shekhe mwenyewe ndo anaelewa aliotoa zawadi hii, kasema mengi, tunafanya mengi, lakini hiyo sio sababu niseme, siwezi kusema kwa nini kasema mie mwenyewe kwa nini, lakini shekhe kaongea sana, na Mungu atujalie tu katika miongoni mwa watu walioongoka na wengine wafuate nyayo. Tunasimamia mambo ya dini, tunasimamia mambo ya kheri, nafanya mambo yanayostahili kufanya katika Uislamu. Lazima sisi tusikae tu tukaona ni hivi mwanamke au mtu mzima. Lazima usimame, uzungumze na ufanye mambo yanayostahili kufanywa. Tunasimamia mambo mengi katika dini, tuko wima, mstari wa mbele. Hata kama tushakuwa wazee lakini bado tupo, tunajikongoja, tunafika, tunafuata heshima tulivyoalikwa na wametuthamini, na lazima tutekeleze thamani. Maana mtu ukialikwa takiwa uende, labda uwe na udhuru au uwe na jambo pengine likupinga, lakini hivyo hivyo lazima ufike, uchukue ile heshima mtu alokualika.
Naam mamangu, umekuwa mstari wa mbele katika dini na leo kuna jumuiya ambazo zimeanzishwa baina, kuna ushirikiano baina ya Wakristo na Waislamu, watu ambao tofauti na dini yetu. Nyinyi wa mama mna mpango huo ama kwenu ikoje hii?
Kwetu ipo haya mambo ya kusimamia dini, wa dini hizo za watu wote tunavokaa kama sasa hivi ilivyokuwepo, na wanawake wamo katika hayo mambo. Kwa upande wa wanawake ipo, lakini sisi katika taasisi zetu hizi hatujafanya hivyo vitu, ila sisi tunafuata maelekezo ya viongozi wetu walivyotuelekeza wa dini, na sisi tuko nao. Lakini katika taasisi zetu sisi tuliokuwa nazo hatuwezi kuanzisha vitu kama hivyo, ila sisi tutafuata viongozi wetu wakituita, tukienda tuna mstari wa mbele. Kwanza jambo zuri tulilofanywa, ambaye mambo haya yanaleta kutiana imani na yanaleta mapenzi, yanaleta amani pia. Maka hamna bugdha, itakuwa mnaelewa watu wote tuko sawa, hatuna ubaguzi wa dini. Mbona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufanya ubaguzi wa dini? Mtume alikuwa mstari wa mbele na Mayahudi ndo akikaa nao na walimfanyia vituko, lakini hakuweza kujibu kitu kibaya. Hata mtu alokuwa akimfanyia ubaya akiwa hamuoni anamtafuta. Kwa jeni kuonyesha sasa kama ni Uislamu ni jambo la kusameheana, Uislamu ni jambo la kupendana, Uislamu ni jambo ambalo linahitaji muungano wa kila taasisi na kila dini. Manake ukisema peke yako ukaung'ang'anie tu Uislamu, sasa utapataje watu wengine? Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kila mtu, na wengi walisilimu kwa kufuata hivyo, kwa imani yake. Na Mtume hakuwa mtu ambaye anaelemea upande mmoja au kakatwa. Mtume alikwenda kila kona, na Mtume alifanya, na Mtume huyu kaletwa kwa dini zote zilizokuwa hapa, hakuletwa kwa dini moja. Lakini sisi sasa hivi tumekuwa Kristo Waislamu, lakini Mtume mwenye Muhammad ni wa mwanzo na wa mwisho. Yamekuja kwa dini zote, ndio kiongozi wa mwisho kaletwa.
Na Mufti amezungumzia kuhusiana na watu kufanya kazi, na maana hiyo akiwa anamaanisha kwamba anaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Nyinyi katika upande wenu wa mama, hebu niambie unamzungumziaje Mheshimiwa Mufti na hotuba yake ya leo?
Mheshimiwa Mufti leo kasema, kaongea hasa, kasema vizuri na ndio inavyotakiwa. Hata Uislamu tuambiwa tufanye kazi. Kauli mbiu ya rais wetu, hapa kazi tu, na kwa Uislamu pia hapa kazi tu. Makitoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda mtu kwake akamuomba msaada, mimi na dhiki na hivi na hivi, hakutia mkono mfukoni, akampa pesa. Unajua akimpa pesa kesho atarudi tena. Aliingia ndani akampa shoka na akamwambia nenda kafanye kazi. Na sisi akatufuate hizo nyayo. Sasa hebu naambiwa umekuja nimekupa 10,000 itakusaidia nini?
Kesho utarudi, lakini nikikupa nyenzo za kazi na nikikupa msingi, hutarudi tena kuomba. Na ndio maana wakati wa Mtume sallallahu na masahaba walivyokuwa, ilikuwa pesa katika kitengo cha Uislamu cha zaka kilikuwepo, mpaka pesa zilikuwa hakuna mtu wa kuchukua. Maka kila mmoja alikuwa anatoa, na kila mmoja aliyopewa alifanya kazi akazalisha akawa tajiri, ikawa pesa zimekaa sasa. Na sisi naona Waislamu wa hivyo, tuwainue vijana wetu. Wengi watu wana uwezo, wengi watu wana fedha, lakini hawainui watu.